Cha spika wetu wa National Assembly, Papa wa Roma, Mheshimiwa Moses Wetangula, karibu.
Ndugu wa Likuyani, mulembe, mulembe swa, mulembe te, mulembe mia, muli moyo, musangalile. Mheshimiwa Rais, ndugu yangu Musalia, my brother Moses Kuria, waziri wetu, gavana wetu, Mheshimiwa Senator na waheshimiwa wote ambao mko hapa, waheshimiwa wananchi, yangu itakuwa mafupi. Wakati tulikuwa tuna campaign, Mheshimiwa Rais aliwaahidi atarudi, aliahidi maendeleo, na sasa ni mwaka moja tangu aingie ofisi. Hii industrial park tunaleta hapa, ndugu zangu, ni kitu cha maana sana, na vile Kuria amesema itasaidia Uasin Gishu, Trans Nzoia, Bungoma na Kakamega. Na umuhimu wake ni kwamba sio lazima uwe na pesa ujenge kiwanda ndio uzalishe mali kutoka viwanda. Kama kwa mfano nyinyi hapa ni wakulima wakubwa wakubwa, mkulima mzee Wabuke familia yake imepata kandarasi ya kupeleka unga gunia 1,000 kwa mashule. Anakuja hapa anasiaga unga, anapack, anaweka label product of Wafula Wabuke, anapeleka kwa shule. Common user facilities. Wale ambao mtakuwa na sunflower, unakuja hapa unatengeneza, unatoa mafuta, keki ya ng'ombe, unapeleka sokoni. Wale ambao mna avocado, unaenda kwa internet, unapata kandarasi kule Ulaya, unaleta hapa, una extract syrup, una pack, unapeleka ng'ambo, unapata pesa yako. This is what this is. Kwa hivyo ndugu zangu, wananchi wa Likuyani na environment hapa, tuzidishe ukulima. Na Bwana Barasa, wewe kama governor, the missing link in our farming today, vile president ameleta mbolea ya kutosha ya bei nafuu, ni extension services. Tunataka kuona mtu wa kusaidia mwananchi, panda sunflower hivi, linda mahindi yako hivi, avocado inalindwa hivi, kila kitu inafanyika hivi, ili watu wapate mali. Ndugu zangu, hii ni time ya kufukuza umaskini, na tukichanuka we shall be like everybody else. Kwa hivyo, Rais, sisi kama bunge, any legislation your government wants to fast track this rapid change of our economic situation in the country, tutaipa kipaumbele. Tutasaidiana vilivyo kuona ya kwamba Wakenya wanafurahia na kujivunia nchi yao. La mwisho, wananchi wa Likuyani, Kakamega kwa jumla, tumeambiwa kule Kakamega, we are very good people. Hata ile Khalwale anasema mnafanya, mnajua sana. Kila familia watoto 10, 20, 10, 20. Ile kitu tu tumekosa is to put our politics in order, kuweka siasa yetu pamoja, kujua ya kwamba in politics we can achieve a lot of things. Going forward, hawa vijana wetu kina Innocent na wengine wote, kina Malala hapa, we must decide our destiny as one. Kama ni makosa tufanye pamoja, kama ni mazuri tufanye pamoja. Na hivyo ndivyo mtaheshimika. Ukienda hapa jamii ya rais wetu, wana kura moja tu, hakuna kura mbili huko. Ukienda Mlima Kenya, wana kura moja tu. Ukienda Nyanza, Kwa mzee Raila wana kura moja. Ukija hapa, sisi ndio democratic, sisi ndio tunajua demokrasia. Kila mtu anajua, kila mtu anaweza, kila mtu anazungumuza, kila mtu ana mbio, kila mtu ana kila kitu. Tutulize boli ndugu zangu, tuwe na kura ngapi? Moja. Wacha nimuite ndugu yangu Musalia Mudavadi sasa.
Likuyani hoye! Sijasikia Likuyani hoye! Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Governor, Speaker, viongozi wote wa Bunge la Kitaifa na County Assembly.